Uchungu ulinianza saa 12 jioni nikiwa nyumbani, wakati huo mume wangu hayupo, yupo shamba. Nikapelekwa zahanati, manesi walionipokea wakaniambia niendelee kusubiri, huenda nitajifungua pale. Kutoka ile saa 12 mpaka saa 6 kwamba naweza nikajifungua, lakini maumivu yakawa yanaendelea. Kulipokucha saa 12 manesi wakapata hofu, wakasema kwa hali alionayo huyu hawezi kujifungua, tunaomba aende kwenye hospitali kubwa. Nikaondoka hapo mpaka Kibena. Nilipofika pale nimechoka, nikapokelewa, nikaambiwa nitie sahihi, uwezo wa kujifungua mwenyewe siwezi, natakiwa nikasaidiwe. Wakati huo nimeshachoka kabisa, yaani nakiona kifo kiukweli, nikiona kifo kwenye ule mtoto wa kwanza, yaani kwa hali ambayo nilikuwa nayo.
Umbali wa kilomita 35 ndio safari ya kina mama wajawazito ambayo huifanya kila wanapohitaji huduma za dharura kutoka katika kata ya Kitandililo hadi hospitali ya mji Makambako.
Kituo mama ni Makambako. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka unafika huko, wake zetu wakiwa maternity wanajifungulia njiani.
Hizi ni hisia zao baada ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwaletea fedha za kujenga kituo cha afya.
Lakini kwa kutuunga mkono huku kutatusaidia sana kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kabisa kwa moyo wa dhati. Namshukuru sana kwa kutuwazia hilo wazo, kutukumbuka hata sisi. Maana sikuwahi kufikiri kabisa kama jengo hili lingeweza kuja kijijini kama huku. Na kingekuwepo kipindi kile, yamkini pengine singepata hata operation, kwa sababu mwendo niliotoka nao hapa mpaka kufika Kibena fikiri nimekesha siku 2 kwenye uchungu. Ninaamini yamkini pengine angeweza kunisaidia, ningejifungua salama.
Mama yuko kazini.